Habari, karibuni darasani. Leo nitakwenda kufundisha nywele hii nzuri kabisa ya micro curly. Kama ni mgeni, hakikisha umesubscribe. Jina langu ni Farida Othman. Twende pamoja mpaka mwisho wa video hii. Upande wa mbele tutaanza kwa kusuka eboebo ambayo itakuwa ni nyembamba kabisa. Tutaongeza mara ya kwanza, mara ya pili mpaka mara ya tatu. Usiongeze mara nyingi sana kwa sababu ya eboebo inatakiwa iwe ni nyembamba sana, yani nyembamba mno. Kwa hiyo kama utakuwa hujaelewa au una swali, unaweza ukaniandikia kwenye comment hapo chini. Kwa wale ambao ni beginners, pia usiwe na shaka, endelea kujifunza nasi na utayafurahia mafundisho yetu. Katika kusuka, jitahidi sana mistari unayokata iendane. Jitahidi sana size ya rasta unayokata au unayochota iendane. Ni kama unaongeza mara tano, kote ni mara tano. Hii itakusaidia pale mwishoni kabisa mikia yako itakuwa imelingana. Yaani mikia mingine isiwe mirefu, mingine ikawa mifupi. Au yeboyebo nyingine zikawa nene, nyingine zikawa ni nyembamba. I hope umepata mwangaza. So, kabla sijaenda mbali sana katika upande wa yeboyebo ambao tutasuka upande wa mbele kote kabisa, naomba nikwambie kwamba kwa wale ambao ni wanafunzi wetu au mnatamani kujiunga na chuo chetu cha urembo na ususi, sisi tunawakaribisha sana katika chuo chetu cha urembo na ususi. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Tunafundisha kusuka nywele aina zote, tunafundisha kupamba maharusi, lakini pia tunafundisha masuala ya facial massage na vitu vingi sana katika swala zima la urembo. Ada yetu ni shilingi 600,000 kwa muda wa miezi 4 kwa wale ambao mtasoma kozi nzima ya saluni. Naomba nikuhakikishie kwamba unapokuja kusoma kwetu, kujua ni lazima, na wengi wamejiajiri kupitia mafundisho yetu, wengi wameajiriwa kupitia mafundisho yetu. Karibuni sana. Namba za simu ni ambazo unaziona katika skrini. Bado tunapokea wanafunzi wapya. Karibuni sana. Let us go darasani. So, wakati unasuka yeboyebo yako, mitindo ya kukata ni mingi. Utakata mtindo kulingana na muonekano wa mteja wako. Okay? Kwa hiyo nitajaribu tu kuendelea kuelekeza jinsi ya kukata mitindo mbalimbali kwa wale ambao ni beginners. Mbele tutaanza kwa rasta ambayo ni nyembamba kabisa kama hii ambayo unaiona, kisha tutaongeza, tutasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Kwa hiyo itategemea na ukubwa wa nywele unaotaka. Unaweza ukatembea zaidi kuifanya nywele yako nyembamba zaidi, lakini pia unaweza kuongeza rasta kama utahitaji nywele ambayo itakuwa ni nene. Zingatia kipimo cha rasta yako. Okay? Tutaendelea kuisuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. As you can see. Jitahidi sana usishike nywele zote, lakini pia usiibie rasta zako. Kwa hiyo baada ya hapo unaweza ukaongeza. Na hii nywele tunasuka jamani ni natural. Kwa hiyo usijiulize kwamba mimi nywele yangu ina dawa, sijui nywele yangu sijui ni nini, hapana. Pia nakukumbusheni jamani, bado tunapokea wanafunzi wapya. Kwa wale ambao mnatamani kujifunza, karibuni sana. Mbali na hapo, kwa wale ambao ni wateja, sisi tunasuka nywele aina zote. Upande wa nyuma tutaenda kusuka knotless. Knotless, knotless. Jamani, nimeshafundisha knotless sana. Kwa wale ambao hamjui kusuka knotless, leo tena narudia. Umeona, utagawa nywele zako mara tatu kama hivi ambavyo unaona. Utasuka kidogo kisha utakwenda kuongezea rasta yako. Naomba nirudie tena, igawe mara tatu, then suka kidogo, baada hapo ongezea nywele yako. Nywele utaongezea tu kidogo, kadri unavyoendelea ndivyo ambavyo utazidi kuongeza nywele yako zaidi. Yes, are we together? Tuko pamoja wanafunzi wangu wazuri? Yeah, lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Kuisuka nywele yetu inategemea na msingi ambao tumeuanza pale mwanzoni. Natakiwa tusuke bebo nzuri, tusuke knotless nzuri, ili tukija kufanya finishing iwe finishing ambayo ni nzuri. Finishing yenyewe ni hii hapa ya kwenda kutengeneza mawimbi yetu. Umeona, utafunga katikati. Baada hapo utafunga uzi kwa kusokota. Kama ambavyo tunasuka utumbo jamani, kwa wale ambao tumesha kuwafundisha utumbo, hii haina tofauti sana, ni kwa ajili ya kutengeneza tu hizi kali, yani haya mawimbi, then utauvuta kisha utasokota tena mpaka mwishoni, ndipo utakapoenda kufunga nywele yako. Kwa hiyo tutafanya hivi kichwa kizima, umeona? So jamani, kwa wale ambao ni wateja, karibuni sana. Tunasuka nywele aina zote, tupo Tegeta Azania. Tunasuka na tunafundisha kusuka.
Mafunzo tunatoa ni ya uhakika kwa 100%. Huduma tunazotoa ni za uhakika. Kwa hiyo, kwa wewe ambaye ni mrembo, unatamani kupendeza, njoo saluni kwetu tutakupendezesha. Kwa wewe ambaye unatamani kujifunza na wewe ufungue saluni kama sisi, njoo tutakufundisha. Yani kwa ufupi sisi tutakupa kila kitu ambacho wewe unakihitaji. Tutakufundisha kwa uzuri, kwa upendo zaidi. Yes, tuna walimu wazuri, walimu waliobobea. Mimi kila siku nawaambia tu, jiulize unasoma mtandaoni hivi na unaelewa. Kitu kingine nasisitiza kujiunga na group letu la WhatsApp. Namba ni hizo hapo kwenye screen. Tuma tu message. Message ya kwanza itakayokuja ina link, hiyo link itakupeleka moja kwa moja WhatsApp. Yes, as you can see. So baada hapo sasa nitakwenda kukuonyesha ile ambayo hatua inafuata. Pia nawakumbusha jamani kushare video zetu na watu wengine. Kama ambayo sisi tunawafundisha kwa upendo, kwa mapenzi, basi jitahidi na wewe video zetu unashare na watu wengine, sote tuweze kunufaika. Yani sote tunufaike kwa pamoja. Yani sio tu ni unanufaika peke yako, haushare na watu wengine, itakuwa sio vizuri, lakini pia haitoleta picha nzuri. Kwa hiyo jitahidi share na watu wengine, share video zetu na watu wengine. Kama kuna nywele unatamani kujifunza tuambie. Baada ya kufunga, tutakwenda kuchoma na maji ya moto kama hivi. Unaweza ukatumia chochote ambacho unahisi upo comfortable, lakini kwa kopo hivi inabidi uwe makini sana, unaweza ukamuunguza mteja wako. Kwa hiyo just take care mno. Yaani kama hapa tupo zaidi ya watu wanne, huyu anayerekodi, huyu anayechoma, huyu anaweka maji hivi. Tuko zaidi ya watu, almost watu watano. Umeona? Kwa baada ya hapo utazikata kama hivi ambavyo unaona. Okay. Umeona, utatoa ule uzi and then nywele yako itakuwa imeshaanza kupata zile curls, itakuwa imepata mawimbi. Kama utakuwa una swali sehemu hujaelewa, niambie, nitakuandikia katika sehemu ya comment, au pia nitazidi kukufundisha zaidi kama hivi ambavyo unaona. Yeah. Kwa baada hapo tutakwenda sasa kumfanyia mteja wetu makeup. Tutazichambua nywele zetu zote. Baada hapo tutaenda kumfanyia mteja wetu makeup. Baada ya kumfanyia makeup sasa tutakwenda kuonyesha ile ambayo itakuwa ni final look kwa siku hii ya leo. Matumaini yangu umejifunza, lakini pia umeelewa mno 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 mno. Kwa ambao mnahitaji vifaa vya makeup, karibuni sana sana sana. Makeup zetu set ni shilingi 200,000, darasa bure siku 3. Umeona mrembo wetu alivyopendeza? As you can see, kapendeza mno. Kwa karibuni sana mnunue vifaa vya makeup, umemsuka mteja wako hivi, unamfanyia na ka makeup chako kidogo, anakuwa bomba zaidi, unapiga picha zako nzuri, unapata wateja, unajikwamua kiuchumi. Kwa upendo zaidi, share video hii na watu wengine ili sote tuzidi kunufaika. Jina langu ni Farida Othman. Yes. Hakikisha unaendelea kujifunza nasi. Niseme asante na endelea kuwa nasi.